Hivyo unajua kama kweli Young Africans watamfukuza kocha Romain Folz, watakuwa wametumia makocha watano ndani ya mwaka mmoja. Si kama unanielewa. Wakati huu mwaka unaanza, aliyekuwa kocha kikosi cha Young Africans alikuwa ni Miguel Engo Gamondi, ambaye alikuwa amemaliza nao msimu juzi, akaanza nao msimu jana, lakini mambo yalienda mchafukoge hapo katikati. Young Africans wakajipata wanabamizwa na Azam FC, Young Africans wakajikuta kwenye mikono ya Tabora. Mwisho wa siku kaamua kufanya mabadiliko ndani ya kikosi chao na kumfurusha Miguel Gamondi. Kazi akapata Sead Ramovic ambaye alikuwa ni kocha wa pili. Yeye alikuja mahususi kwa ajili ya kuibadilisha Young Africans na kuifanya Young Africans kuwa timu bora na timu imara ambayo inaweza ikacheza mpira mzuri. Na kusema la kweli, kuna vitu ambavyo iliongezeka, intensity ya Young Africans iliongezeka zaidi, ndio ile kawa Young Africans ya kumpiga mtu 4-5 4-5, na Young Africans mpira wao wakaubatiza jina la gusa achia twende kwao. Lakini kimsingi hakukaa sana, akaondoka mara baada ya kupata kazi huko Belouizdad. Young Africans wakampa kazi kocha mpya ambaye si mwingine huyu bali ni Miloud Hamdi, ambaye yeye aliwahi kuwa kocha kikosi cha Singida. Yeye ndo akamaliza na Young Africans msimu mara baada ya msimu kumalizika, naye akapewa mkono wa kwaheri akaondoka. Kazi akapewa Romain Folz ambaye yeye ndo ameanza na timu msimu. Mpaka sasa hivi ziko duru zinazoeleza kwamba anaweza kuondoka. So mpaka sasa ndani ya mwaka mmoja Young Africans wana makocha watatu. So akiongezeka Raymond Felix Rokotrabe, maana yake Roro atakuwa amekuwa ni kocha wa tano ndani ya mwaka mmoja, kila mmoja akiwa na average ya kukaa ndani ya kikosi cha Young Africans miezi 2.5, 2.5 only, and then Young Africans wameondoka, wamekuondoa. Hii si habari nzuri kwa sababu kikosi kitakosa identity. Watafika hatua kila mmoja anayekuja anakuja na big results now. So ule utamaduni wa Young Africans ukaanza kupukutika moja baada ya mwingine. End of the day watajipata wamepoteza kila kitu, na anguko la Young Africans linawezekana lisiwe mbali sana, kwa sababu as a management kuna kazi ambayo hawajaifanya, kwa maana kuhakikisha kama kikosi kinaendelea kuwa na makali yale yale, kwa maana in terms of kuwa na squad bora pamoja na kuwa na technical bench ambayo ni bora zaidi. Wewe unasemaje katika hili? Let me know katika comment. Asante, bye bye.